Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie na maasi tuliyoyachuma, ya Rabbi tughfirie. Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie na maasi tuliyoyachuma, sikie tu kwa wema wako. Endelea kufuatilia Firdaus TV hapa hapa katika vipindi tofauti tofauti vya kheri. Kumbuka, wakati sahihi ni wakati wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akhukum fillah Talib. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati sahihi, ndio.
Mimi naenda na dini na Biblia, Korani nitatoa baadaye. 56 Yeremia.
Inasema watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea,
Hii ni Biblia, ni Biblia hiyo. Mungu anasema watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea.
wachungaji wao
Wamefanyaje?
wamewapoteza.
Mmelisikia andiko kwamba wachungaji wao wamepoteza kondoo. Ndio maana mtu anachukua spare ya guta anafunga kwenye nini? Trekta. Allah. Marko 1:14.
Marko 1:14 inasema mwalimu, katika kitabu cha Marko 1:14.
Inasemaje?
Marko 1:14 hii nishaiona mwalimu. Nilikuwa naikanda nimeiona. 1:14 Marko inasema hata baada ya Yohana kutiwa gerezani,
Nimeiona inasemaje? Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani,
Yesu akaenda Galilaya
msikilize, mimi namnukuu Yesu mwenyewe. Yesu akaenda Galilaya.
akihubiri habari njema ya Mungu, akisema wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni, tubuni na kuiamini Injili.
Safi. Naam. Na kufanyeje? Injili. Wachungaji wanaambiwa watubu, waiamini Injili. Yeye haamini Injili mpaka aombe lifti kwenye Qur'ani, kifo cha Yesu. Maana yake Injili haijasema Yesu kafa. Wasabato wote, hii aya ninayotoa, Wasabato wote wanaiamini. 20:13 Kutoka.
20:13 kitabu cha Kutoka kinasema 20:13.
20:13 Kutoka.
Inasema mwalimu 20:13 Kutoka inasema usiue,
Hajasikia, hawa hajasikia. Rudia tena.
usiue.
Hakuna andiko kwenye Biblia Mungu anasema uweni. Sasa nakuulizeni Waislamu na Wasabato, tuko katika kanisa la Usabato. Ukiua unakwenda katika uzima wa milele au unakwenda katika moto wa Jahannam? Sijasikia. Kina dada wa Kisabato naomba mjibu. Ukiua unaenda katika uzima wa milele au unakwenda Jahannam? Jahannam. Swali linalofuata, waliyemuua Yesu wanakwenda motoni au wanakwenda katika uzima wa milele? Tatizo lenu hamtaki. Si kwa nini hamtaki? Nani? Jibuni. Wasabato waliyemuua Yesu kwa kuwa wamevunja sheria wanakwenda wapi? Asante, asante kanisa la Sabato, motoni. Asante. Kwa hiyo ina maana hili tendo la kuua Mungu kalikataza. Jana walikuwa na mada Yesu ni mtoto wa Mungu. Inakuwaje leo mtoto wa Mungu Inakuwaje mtoto wa Mungu auawe? Ndio nauliza hapa. Yaani Mungu mpaka mwanae anauawa. Mungu alikuwa wapi? Leo nitauliza mpaka certificate ya kufa Yesu. Kwenye maswali nitauliza, mlete cheti aliyethibitisha Yesu kafa. Takudaini cheti, andaeni. Nyinyi Waislamu na nyinyi wa Sabato na nyinyi wachungaji wa Kisabato. Yesu anasemaje? 11:29.
Mathayo
11:29.
Jitieni nira yangu ili mjifunze kwangu,
Yesu anasema jitieni nira yangu, mjifunze kwangu,
kwa kuwa mimi Yesu ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Wote tunataka tujifunze kwa Yesu. Swali, kama Yesu amesema tujifunze kwake, alafu watu wameshamuua, tutajifunza kwa nani wakati aliyesema tujifunze kwake kafa? Sasa tunajifunza kwa Yesu. Tunajifunza kwa Yesu. Kina dada wa Kisabato, vijana wa Kisabato na wachungaji wenu wale leo wameongezeka, tunajifunza kwa Yesu. Yesu wanasema eti wewe kufa kwako wao wamekombolewa dhambi, unatuambiaje? Yohana 17:3.
Yohana 17:3 inasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe.
Rudia, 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 rudia.
Na uzima wa milele ndio huu,
Yaani mtu anayetaka uzima wa milele, Yesu anasema ndio huu. Upi?
wakujue wewe
Kwanza ili upate uzima wa milele wakujue wewe
Mungu wa pekee
Mungu wa pekee wa kweli uliofanyeje?
wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Kwa hiyo ili mtu apate uzima wa milele ajue tu kwamba Mungu mmoja na Yesu katumwa. Wapi andiko Yesu kasema uzima wa milele ni mimi kufa msalabani? Wapi kasema? Nyinyi Wasabato wote, wachungaji wote mliokaa hapa sijui 10 na ngapi, toeni aya hapa. Hamtoi mpaka kiyama. Mimi ndio bingwa vitu hivi, hamtoi.
D
Yuko hapa Kadiani, sijui Kadiani kasema, sijui Alimunjiri Qur'ani imesema, sisi haya nakuulizeni kina mama, nataka nikuulizeni, watoto wenu wakifa, taarifa ya kufa watoto wenu mnaijua hamuijui? Wapi Yesu, wapi mama yake Yesu katangaza kwenye Biblia mwanangu Yesu kafa? Wapi?
Na matanga alifanyika lini kwanza?
Wacha kwanza matanga, alafu baadaye nitakuulizeni na tarehe. Iandaeni hapo. Sio mnatangaza kifo, tarehe ya kufa watu hamuambii. Si mmekaa hapa Yesu kafa, tunataka tarehe. Jiandaeni na hiyo. Naitaka leo mniandalie tarehe. Kwanza ngoja niulize, mnanielewa mnielewi? Wasabato wananielewa, Waislamu wananielewa. Hebu ngoja. Hivi Yesu alishawahi kusema uongo? Mbona hamtaki kujibu? Yesu alishawahi kusema uongo? Tumsikilize Yesu. Kuna vijana kolo hapa wanasema wewe umekufa kwa ajili ya dhambi yao. Tunaomba uambie live hapa. Yesu anasema 8:24 Yohana
8:24 katika kitabu cha Yohana inasema mwalimu,
Hawa si wanaenda kwenye Qur'ani, tunamuuliza mwenyewe aliyesema kafa ndio anasema. Anasemaje?
Kwa hiyo naliwaambieni ya kwamba mtakufa katika dhambi zenu.
Wewe rudia tena, rudia tena.
Kwa hiyo naliwaambieni ya kwamba
Yesu anasema kwa hiyo naliwaambieni ya Kwamba
mtakufa katika dhambi zenu,
mtakufa katika dhambi zenu,
kwa sababu msiposadiki ya kuwa mimi ndiye, mtakufa katika dhambi zenu.
kwa sababu Basi mtakufa wenyewe katika dhambi zenu. Umezini, hiyo dhambi unayo. Tena umezini, Yesu kishakufa mpaka arudi, sio leo. Swali linakuja, yani kiutaalamu, kuna watu wamekufa kabla Yesu hajafa msalabani. Wale dhambi kawabebea nani wakati walishatangulia kufa?
Swali la kitabu.
Tunatakiwa mtueleze hapa. Yesu kazaliwa, kaondoka duniani miaka 2000, kaja duniani kakuta watu walishakufa. Swali tunauliza, kama Yesu alikuja kufa kwa ajili ya dhambi, akaja akawafia waliyekuwa hai, huoni kama Mungu atakuwa akapendelea? Kuna wengine walikufa kabla ya Yesu hajaja duniani, dhambi za wale atabeba nani? Mtuambie hapa, mkiinuka mtuambie. Akasoma baruani, alisoma baruani hapa 5:53. Nisomee hiyo baruani. Huyu mpe 5:40, soma, nimenukuu hapa. 5:53 baruani.
3:50
5:53. Akasema ngoja tumwangalie baruani, sio Mungu. Hajasema tumwangalie Mungu, tumwangalie baruani. Baruani ni binadamu. Tunaenda kwa huyo baruani, kasemaje? Alisoma yule wewe.
5
53.
3:55. Bismillahirrahmanirrahim. Pale Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakufisha.
Subiri. Hapa kasema wewe Isa umekufa. Na kuulize nyinyi wa Sabato. Kasema wewe Isa umekufa. Kasema wewe Isa nitakufisha. Future
tense.
Angesema wewe Isa nimekufisha, ingekuwa tayari. Nitakufisha. Kwa mfano wewe uko Kolo unasema nitakwenda Dodoma, ushaenda? Sasa wapi Mungu kamfisha? Hapa kasema nita. Sasa tunataka nimekufisha. Hiyo hiyo baruani, ukisimama toa hiyo. Kama Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, tunakuja kanisani kufanya nini? Kama Yesu kishabeba dhambi, kufanya nini kanisani? Maana yake kama unakuja kufanya ibada, dhambi hizo mnazo.
Maliza viwacha tu.
Dhambi hizo mnazo. Kwa sababu haiwezekani dhambi imeshachukuliwa alafu mnahangaika na dhambi zipi? Au mmetenda nyingine? Mchungaji, ukija hapa utuambie tunakuja kanisani baada ya zile zilizochukua Yesu tumeanzisha zingine. Ukija hapa utuambie, bado moja najua. Akatoa aya kwenye Qur'ani, eti Mungu baada ya Yesu kufa akamchomekea akampaisha. Mungu gani anaweza kumpaisha Yesu? 457. Rudia hiyo.
Inasema billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Wewe unakuja kuchafua mazingira mbele yangu. Soma hiyo.
Na kwa ajili ya kusema kwao,
Sikiliza hiyo aliyesema kafa. Mungu anasema na kwa ajili ya kusema kwao
sisi tumemuua Masihi Isa mwana Maryam mtume wa Mungu. Hali hawakumuua.
Sikiliza, aya inakataa, hali hawakumuua
wala hawakumsulubu,
wala hawakumsulubu,
bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhania Nabii Isa.
Maliza, maliza.
Muda tena.
Maliza, maliza.
Muda. Na kwa hakika wale watilafiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kauawa.
Safi.
Wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili.
Safi.
La kuwa kweli wamemuua Nabii Isa.
Safi.
Isipokuwa wanafuata dhana tu. Yakini hawakumuua.
Takbir. Kama hawakumuua, maana yake hajamnyenyua.
Aya, tayari.
Asalamu alaykum.
Salam. Sasa wanachuoni nani zaidi ya Mungu? Mungu mwenyewe anasema, alafu unatafuta wanachuoni wakasema. Mungu mwenyewe anasema, wewe unatafuta wanachuoni. Sasa kana ikawa wanachuoni wa hofu. Umeona bwana? Lakini Mungu kashasema. Umeona bwana? Haya ndio mafundisho nataka. DV kashamaliza Profesa Habibu Othman Mazinge, na wakati huu ninaamini katika vichwa vya watu kuna watu walikuwa hawajawahi kupewa material kama haya. Sasa hizi inaingia vichwani, kuna mtu anatafakari. Umeona bwana? Mwingine kashaiba, kashazini, kashafanyaje, anajiuliza kweli dhambi zangu kabeba Yesu kweli, mimi nimekombolewa kwa kifo chake kweli? Yaani kila mmoja anakuwa na kwake anaangalia. Umeona bwana? Na wengine utakuta wanavaa. Umeona bwana? Na vile vitu anakwambia huu msalaba ndio huu waliofishwa. Yaani wewe baba yako apigwe kisu alafu uchukue kisu utundike namna hii, unatembea nacho unatamba, hiki ndio kisu walichoniwa baba yangu. Hata mahakama itakushangaa sana. Kwa hiyo kwa wakati huu sasa ni wakati mzuri, kwa sababu mwenyekiti waga ananichomekeaga chomekeaga mwenyekiti mwenza, na mimi kidogo lazima nimchomekee chomekee kidogo mwenyekiti mwenza, lakini mimi siingiagi huko kwa watu wa mada. Wakati huu sasa mwenyekiti mwenza, maki ya kwako au ni wakuonesha kabisa.
Kazi zetu ni kuwasalimia wakati wote. Bwana Yesu asifiwe. Waislamu, asalamu alaikum. Haya, tunasikia, tunaendelea kusikia hoja zikitolewa. Kwa hiyo kazi yetu ni moja tu, kuchuja. Weka hapo na chujio lako uweze kuchuja upi mchele na zipi pumba. Na mimi sitaongea mambo mengi zaidi ya kumnyanyua mhadhiri. Na hata hivyo tulisema, alisema anawasihi kwa upole. Sikilizeni na muweze kujifunza kitu. Tupo katika kupeana darasa. Leo tutatoka na elimu hapa. Chukua hiyo, fanyia kazi. Karibu mhadhiri.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwanza huyu nataka nimkatae huyu Sheikh Mazinge kwa sababu gani? Tangu jana anasema yeye ndio mwalimu wa Wasabato wote duniani.
Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie na maasi tuliyoyachuma, ya Rabbi tughfirie. Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie na maasi tuliyoyachuma, sikie tu kwa wema wako. Endelea kufuatilia Firdaus TV hapa hapa katika vipindi tofauti tofauti vya kheri. Kumbuka wakati sahihi ni wakati wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akhukum fillah Talib. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, saidie wakati, saidie wakati.